Amka na Magazeti na Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Naam, ndugu mpenzi Mtanzania, basi leo ikiwa ni Desemba tarehe 28 mwaka 2019, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi ikiwa ni Jumamosi tulivu sana tarehe 28, tunaanza na gazeti la Risasi. Risasi kurasa za mbele nasema kwamba Vanessa awabipu mastab, awabipu Basata. Vanessa awabipu Basata. Hapa tunaangalia nasema kwamba kutoa siri za waumini kula sadaka, Padri Katoliki afunguka. Tukigeuza nyuma gazeti la Risasi nasema kwamba Shilole akili kuteswa na wivu, Hamisi BSS amkana Harmonize. Twende gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti kwa sababu nasema kwamba Yanga ndiyo baba lao kama utani ya tinga tatu bora, Sibomana amaliza ubabe. Twende gazeti la Mwanaspoti kwa sasa nyuma nasema kwamba hawazuriki ka Liverpool hii sasa sifa wanachapa tu. Twende gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe kwa sasa mbele nasema kwamba JPM apigilia msumari laini za simu kuzimwa. Naam, aongeza siku 20 usajili alama za vidole, asema hakuna msalie mtume siku ikifika. Naam. Twende gazeti la Nipashe kwa sasa nyuma mapema michezo nasema kwamba Simba KMC majaribuni ligi kuu bara, Yanga yaweka rekodi Samola, ni baada ya kuvunja mwiko wa Prison msimu huu na kuwasogelea watani. Naam, twende gazeti la Mtanzania Daima. Gazeti la Mtanzania kwa sasa mbele nasema kwamba Profesa Asadi avunja ukimya. Hayo ni madai ya kutekwa. Polisi familia watafutiana kifo mmiliki wa shule. JPM aongeza siku 20 usajili laini za simu. Twende gazeti la michezo Mtanzania kwa sasa nyuma nasema kwamba Yanga yaichafua Prison, Simba kuendelea dozi kwa KMC leo. Naam, twende gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru kwa sasa mbele nasema kwamba polisi wafichua chanzo cha kifo cha Sheikh Baru wa shule za Zamzam. JPM ashusha presha usajili laini za simu. Naam, muda wa usajili na ni nafasi ya mwisho, NIDA nayo yaongeza kasi. Siri kusuasua mabasi mwendokasi ya vuja. Naam, twende gazeti la Uhuru kwa sasa nyuma nasema kwamba Sibomana aibeba Yanga FC huko Samola. Simba dimbani kifua mbele kuivaa KMC. Naam, twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi nasema kwamba polisi familia wavutana kifo cha Sheikh Dodoma. JPM ongeza siku 20 usajili wa line za simu foreni za tawala ofisi za NIDA. Taarifa utapata katika ukurasa wa pili. Tugeuza nyuma gazeti la michezo nasema kwamba Yanga yavunja mwiko Prison, makosa mengi KMC yawapa homa kwa Simba. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kwa sasa mbele nasema kwamba polisi watoboa siri kifo cha mkurugenzi shule za Zamzam. Kamera kali zatumika kukwepa polisi. Japani ya mwaga mabilioni kufichua Tafco. JPM ashusha presha ya mamilioni. Twende gazeti la Habari Leo kwa sasa nyuma nasema kwamba Prison si lolote kwa Yanga, Simba yageuza dozi kwa KMC. Twende gazeti la Tanzania Daima. Tanzania Daima sauti ya watu kwa sasa mbele nasema kwamba barabara Mbeya Tabora yafungwa. Bernard Membe apeta ajiandaa kumwaga mambo mazito hadharani. Polisi wajitosa kifo cha Sheikh Barua. JPM aongeza muda usajili laini za simu. Tugeuza nyuma gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu nasema kwamba wameachia Prison ya onja kipigo cha kwanza kutoka kwa Yanga. Simba mwendo mdundo. Azam kumalizia hasira zake polisi Tanzania. Naam, ndugu mpenzi Mtanzania na mtazamaji wa Ngosha TV, Nakushukuru sana na nakutakia asubuhi njema sana ya siku ya leo tarehe 28, na tumebakiza muda mchache tu kuweza kufunga mwaka, na kutakia utulivu na Jumamosi iliyotulia.